Hii ilikuwa imekaaje?
Nilivyoona nyoka, yani nyoka tukaona anatanguliza kichwa.
Kitu kiko kwenye tumbo lake au nilitokea tu ghafla?
Wale si ni mapepo, ni nyoka wa kipepo, yani manyoka, yani nyoka walikuwa nyoka wa kipepo, yani nyoka wa kichawi.
Acha bana.
Warefu hivi.
Aisee. Leo niko kanisa la Uweza na niko na Nabii George. Tuko naye, tuna mengi ya kuongea naye pia kuhusiana na miujiza ambayo imekuwa inatendeka katika kanisa lake. Tuko naye pia ataweza kutuambia mambo mengi pia ambayo tukuweza kuyasikia. Tumsifu Yesu Kristo mtumishi.
Milele amina.
Kwa ambao wanakutazama labda ndio mara yao ya kwanza, wengine pia ungewaambia jina lako, kanisa lako linaitoje?
Ya mi kwa majina yangu ninaitwa George Alfred Ngomalala. Ni mchungaji wa kanisa la Uweza wa Bwana. Kanisa la ndiko hapa Maji ya Chai.
Tunashukuru sana ibana, kitu kilichotufanya leo mpaka Kiswahili TV tumeweza kufika kanisani kwako ni miujiza ambayo tumesikia jinsi watu wanavyoponywa pia na huduma yako unavyoifanya, nasi tukasema tufike hapa kwako ili kidogo kwa sababu ni jambo ambalo tumesikia kwa mtu zaidi ya mmoja. Lakini kwa vile leo tumekupata utatueleza mambo mengi zaidi, na kwa mtu mwingine pia angekuwa na tatizo utamhabarisha zaidi ili aweze kuipata huduma pia. Hii ilikuwaje kwa ujumla? Kwa sababu tulisikia kulikuwa kuna issue ya mtu alifufuliwa ambaye ilikuwa ni msukule ameokolewa, lakini pia tukasikia kuna mtu pia ambaye alikuwa anatapika nyoka, alikuwa anaishi na nyoka tumboni. Hii ilikuwa imekaaje?
Ni kweli kabisa yayo uliyoyasikia.
Yes.
Ni jambo ambalo limefanyika mahali hapa kanisa la Uweza wa Bwana.
Ndio.
Ni mtu ambaye alikuja akiwa ameteseka kwa muda mrefu, akisumbuliwa na tumbo, azai, ameolewa na wanaume zaidi ya watano, hajaweza kujaliwa kuwa na mtoto. Kwa hiyo baada ya kuja hapa ndipo Mungu akasema na mimi kwamba huyu mtu ana shida ya hii na hii. Lakini baada ya hapo kujiana, nikampa nafasi ya kuja kuonana na mimi. Wakati naendelea na maombi ndio tukio hilo likawa limetokea. Kwa hiyo akatapika nyoka wawili ambao walikuwa wanaishi tumboni mwake kwa muda mrefu sana, na zaidi alikuwa hajawahi kuingia hata kwenye siku zake zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo lakini Mungu alivyowajabu, Mungu wa uweza wa Bwana aliweza kumsaidia, kaweza kunyoka wala akaweza kutoka tumboni. Paka hivi tunavyozungumza yule mtu yuko vizuri kabisa, anaendelea vizuri kabisa, kwa hiyo hana shida, mtu wa Mungu. Ndio.
Hapo kwenye nyoka walitoka tumboni, yeye alishahisi labda kuna kitu kiko kwenye tumbo lake au nilitokea tu ghafla?
Yeye kwa maelezo yake alikuwa anahisi tu kwamba anahisi kitu kama kiko tumboni mwake kinatembea, lakini yeye kulingana na vile alivyokuwa na haja ya mtoto, hajawahi kupata mtoto, akasema labda ni ujauzito. Lakini baada ya hapo anaendelea kukaa, lakini ule ujauzito unakupotea, huonekani tena. Kwa hiyo baada ya kuja hapa ndio kumbe kuna tatizo kama hilo.
Hao nyoka walikuwa katika mazingira gani? Ni nyoka wa kawaida tunaowajua tunaoishi nao wanyama pori, au ni nyoka wa aina gani?
Ya nyoka kabisa, nyoka kabisa, yani nyoka hao unaowajua wewe. Nyoka kabisa, nyoka tena walikuwa wawili, sio mmoja. Walikuwa wawili, yani nyoka wawili, nyoka kabisa ambao unawajua nyoka. Tena nyoka wale wenye sumu kali walikuwa ndani ya tumbo. Kwa hiyo wale kazi yake baada ya Mungu kusema na mimi, kazi yake ilikuwa ni kula na kufyonza wale watoto wanaokaa ndani ya tumbo na kunywa ile damu. Kwa hiyo alikuwa ni mapepo ambayo yamewekwa ndani ya ile tumbo ili endelee kula kizazi na kuharibu maisha ya yule binti.
I see. Kwa baada ya wale nyoka kutapika, wale nyoka walikuwa wako hai au wamekufa?
Wale nyoka walikuwa hai kabisa. Kwa hiyo lakini baada ya kufanya maombi baadaye wakawa wamekufa.
Na kwa hiyo walikufa kwa njia ya maombi.
Ya. Kwa sababu wale si ni mapepo, ni nyoka wa kipepo, yani manyoka, yani nyoka walikuwa nyoka wa kipepo, yani nyoka wa kichawi.
Baada ya kufa mliwachoma walipotea katika mazingira ya ajabu.
Tuliwachoma baada ya kuwa ametapika, baada ya kutapika akawa amezimia. Ilichukua muda karibu lisaa na nusu yuko pale. Kwa hiyo baadaye akawa ametapika, tukawa tumeenda tukawachoma wale. Tena akiwa na ilizi, wamefungwa ilizi. Wamefungwa ilizi. Kwa hiyo baada ya kuwa wamepigwa nani pale, wakawa wameenda kuchomwa kule.
Haikukupa mshtuko labda ukutarajia kitu kama hicho imetokea ghafla, inakuwaje hii?
Mimi lazima ilinipa mshtuko kidogo, kwa sababu pia mimi naamini ni mwanadamu pia, kwa sababu ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo sikulijua lile jambo. Kwa hiyo ilibidi nipa mshtuko kidogo, kwanza kitendo cha yule kunyoka kutoka tumboni mwa mtu. Kwa hiyo ilinishtua kidogo, ikanipa mshtuko kama mwanadamu, maana baada ya kutapika pia naye alianguka chini akawa amezimia, ikawa najiuliza maswali, ameondoka duniani, amekufa au nini? Kwa hiyo kama mwanadamu na kama kibinadamu, na pia kwa sababu hizo kazi zote ni za Mungu, kwa sababu kama ni Mungu amefanya kupitia mimi, kwa hiyo yeye ni Mungu amefanya. Kwa hiyo kama mwanadamu lazima nishangae, kwa sababu sio kazi yangu, maana yake ni kazi ya Mungu, mimi ni chombo, nimetumika, Mungu amenitumia mimi kufanya hivyo. Kwa hiyo kama mwanadamu lazima niingie kwenye mshtuko na kuwaza na kufikiri, kwa sababu ni kitu ambacho nisichokijua. Kama maandiko yanavyosema, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa ile jambo sikujua wala sikutaraji kwamba inaweza kutokea vile. Nilikuwa naomba kama nikijua kwamba ni kawaida tu itakuwa kawaida, kama ilivyo mtu anaombewa anatapika tu labda maji ya kawaida. Lakini nilivyoona nyoka, yani nyoka tukaona anatanguliza kichwa. Nyoka wa kwanza, nyoka wa pili. Linipa shida kidogo. Linipa shida kidogo, lakini kulingana na utumishi na nikajua ni ndio kazi za Mungu, ndio hayo ambayo Mungu anasema kwamba niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Walikuwa na urefu gani? Usawa mkono, nusu mkono wa mtu mzima au ilikuwaje?
Nyoka walikuwa ni kama saizi ya kama futi 1.5 kuelekea futi 2.
Okay. Kwa ni wanazidi kwenye kiganja kidogo.
Walikuwa kwa urefu wa futi 2. Ya futi 2, futi 2 ni kiganja, ni warefu hivi, warefu hivi.
Nusu ya mkono wangu. Acha bana.
Warefu hivi.
I say.
Warefu.
Walikuwa warefu sana.
Ya, warefu kimo hiki hapa. Kwa wale kama futi 1 na point. Ya.
Ili uweze kufanya vitu kama hivi pia na kuwa na kazi ya Mungu kuonekana inatendeka kama hivi, labda kuna vitu gani kwa mtumishi ambaye anakuona inatakiwa vizingatie sana ili aweze pia kusimama na kufanya vitu vikubwa kama hivi?
Unajua kwanza tujue kwamba utumishi ni wito. Mungu anamtumia mtu, anamchagua mtu. Utumishi ni wito, ni kuitwa. Kwa hiyo ni sawa na mtu unaajiliwa katika kazi, kwa yule mwenye kampuni au mwenye ajira, yeye ndio anakupangia vitu vya kufanya. Kwa hiyo unapoingia kazini, manake pale yeye ndio Mungu anajua, au yule Mungu ambaye amekuita anajua kwamba utafanya vitu gani. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuita akakwambia kwamba utafanya hiki na hiki. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanatokea baada ya kuingia katika kazi. Kwa hiyo unapoitwa katika kazi ya Mungu na ukakaa katika hali ya uaminifu kumsikiliza, kwa sababu Mungu kama amekuita yeye lazima atakutumia kufanya vitu vinavyoonekana na vitu vya kutisha, kwa sababu kazi ya miujiza ni kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu anasema nimekuweka ili kuharibu na kuharibu na kuvunja nguvu zote za giza. Kwa hiyo manake yako mambo ya giza ambayo yanatesa watu wengi sana. Kwa kuna vitu ambavyo vinaweza kuonekana katika ulimwengu wa mwili ukaona ni sawa, kumbe si sawa. Sana neno la Mungu tukiangalia maandiko pia sio tukasema maneno matupu.
Okay.
Kwenye kitabu kimoja hapa kama sikosei, kitabu cha Ezekieli 13, Ezekieli 13 ule mstari wa 18. Ezekieli 13 mstari wa 18, Biblia inaweka wazi hapa habari za haya ambayo inayozungumza. 18 ya Biblia hapa inazungumza, anasema, useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hilizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili waziwinde roho za watu.
Okay.
Ili waziwinde roho za watu. Anasema, je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi roho za watu ambao haiwapasi kuwa hai, na kuambia uongo watu wangu. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha ilizi zenu. Unaona? Tazama mimi ni kinyume cha ilizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege, na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Umeona? Kwa hiyo anaposema kwamba ule wao wanawake washonao ilizi, kwa hiyo vitu kama hivyo, maanake kuna mambo ya kishirikina yanayoendelea ndani ya watu. Kwa hiyo ukakuta mtu yuko katika jambo fulani, kwa tatizo fulani, unafikiri ni hali ya kawaida, ni nguvu za giza. Watu watengeneza mailizi. Unaona hapa anasema wanatengeneza ilizi kwa ajili ya kuziwinda roho za watu, kama ilivyokuwa kwamba yule nyoka alipokuwa ndani ya yule tumbo au ndani ya tumbo la yule mama, kazi kubwa ya wale nyoka ilikuwa ni kutafuna mbegu za au nani ile watoto wanaoingia kwenye tumbo la yule mama. Kwa hiyo na alikuwa na miaka zaidi ya 10 hajaona siku zake. Kwa hiyo ina maana chakula cha yule nyoka tumboni ilikuwa ni ile damu. Umeona? Ilikuwa ni damu, wanakula ile mbegu na nini. Kwa hiyo maana yake kulikuwa kuna mtu ambao hapa anasema ole wao wanawake wale washonao ilizi. Umeona? Lakini cha ajabu na tunachomshukuru Mungu zaidi, baada ya kumwombea yule mama, baada ya kumwombea yule binti, alivyofunguliwa, yale mapigo yaliweza kurudi kwa yule aliyeweka kile kitu. Mungu alivyo mwaminifu akawa amempiga yule mama. Baada ya kumpiga yule mama akawa amepata kichaa, akaanza kuongea, akaanza kuzungumza. Akaanza kuzungumza yale yote aliyoyafanya, watu wakawa wanasikia na nini na mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo baada ya kuwa amezungumza namna ile, ikabidi jamani, Mungu anaponya, Mungu anafungua, Mungu anabariki, anza kukutoa kwenye shida ulizonazo, anza kukutoa kwenye tabu nyingi. Watu wengi wamekuja mahali hapa kwa na shida, wakiwa na mateso, wakaja hapa kanisa la Uwezo wa Bwana. Mungu aliwatendea, Mungu amewafanyia makubwa. Leo wanamtukuza Mungu. Kwa hiyo naomba na wewe fika, mtu wa Mungu, usikate tamaa, jitie nguvu, fika hapa, Mungu atakutendea miujiza na mambo yatakuwa makubwa zaidi. Hebu kwa kuchukua muda huu, naomba nitumie nafasi hii kutamka tu maneno machache ili kuweza kukubariki pia. Bwana Yesu, Mungu uliyejaa nguvu na uweza, na kushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, tazama Mungu, tazama tumekuwepo hapa tukiongea habari zako na kuinua ufalme wako. Angalia Baba, msikilizaji huyu ambaye amekuwa akitusikiliza kututazama, Mungu mwenye uweza, naomba Bwana Mungu mwenye uweza na nguvu uonekane ukifanya juu yake kila jambo analolihitaji. Mhudumie, ni mgonjwa hapo alipo. Mungu naomba umponye tangu sasa katika jina la Yesu. Ponywa kwa damu ya Yesu. Baba ana uhitaji hapo alipo. Kuna jambo linamsumbua kwa muda mrefu, yamkini ni ndoa, uchumi, afya yake inasumbua, anatafuta kazi hajapata. Mungu naomba mpatie kwa nguvu, maana najua Bwana vitu vyote viko ni mali yako. Katika jina la Yesu naamini Mungu unafanya kwa kadiri ya imani yake. Amen.